Asante sana kwa mjanja ambaye umesha subscribe channel yetu kupitia Mtanzania Digital. Mimi naitwa Elias Simon, you can call me the Vina Bank VNA. Na kusisitiza tusiache kusubscribe kwa kupata taarifa nyingi ambazo tunaendelea kukujuza kila siku. Pia asante sana kwa director Wire nyuma ya kamera. Unajua leo niko na nani? Niko na babake Diamond, huyu hapa. Inakuwaje mwanangu?
Fine fine bibi.
Uko poa?
Ah, niko poa bibi.
Nikupongeze kwanza mzee, tumeona dudu la yoyo.
Oyo.
Tuzungumze kwanza hii ngoma ambayo umeifanya. Hii ngoma umefanya na nani mzee?
Ai, ngome pale sungura mtoto mmoja wa Buguruni. Support ni hapa watoto wangu.
Okay.
Nimefurahi kwenye nafsi yao, wamefuata muda mrefu. Ni mimi nikaona sio kana mimi Mungu mtu ngambia okay na wewe mtakuwa pamoja. Yani kamaliza nao.
Kwa hiyo wewe wamekushirikisha au wewe umewashirikisha?
Aya no, mimi yani kama mfano wewe unaoa afu mimi nakuwa support ya bwana harusi.
Okay.
Ya ni hicho.
Okay. Ni ile mistari ambayo umeandika umeandikiwa au imekuwaje kwenye ngoma kwanza?
Ya, imetokea tu kichwani kwangu tu muda tu kama kawaida, mimi since long time nilikuwa na vitu kama hivyo na vielewa.
Okay.
Ya. Aga aga.
Umeniteka
Dodo la yo yo.
mwenzako umenimaliza.
I am my officer. Tangira. Shambanda. And dan dan dun dun dun.
Pia production ambayo umefanya kwenye ile ngoma umefanya na nani na pia video umefanya na nani? Maana yake umewa surprise watu mzee Diamond.
Ya, mimi ndio maana nilikuwa nasema kwamba namkumbuka mimi ni sungura tu, ongea na ndugu zake, rafiki zake, jamaa zake, ndio imetokea hizo.
Kwa hiyo ndo akaamua kushoot na wewe.
Ya.
Na gharama zipoje mzee, labda wamekulipa?
Mimi kwa ufupi ni mapa supporter tu. Yaani kwa ufupi yani mapa supporter, yani mwanangu amekuja, wamenipa, wameomba supporter, nimemwambia ikatokea. Sijachukua hata sindano. Ila tu kaniambia baba kama tokea nini kwa sababu mimi naumwa miguu.
Yeah.
Alizangu baba kama itatoka nini si hata hela kidonge nini tunakupa. Nikamwambia okay, nikamwambia okay. Ndio maana hata kwenye nyumba yenyewe uko nayo kwamba yeye nacheza kini nani nimedance kidogo hapo nikakaa kwenye kiti kama nimearusha fulani.
Okay.
Yaani kama support kupamba ni mfano wa chakula kwa chumvi yani.
Okay.
Ya.
Pia nikupongeze maanake hata mtoto wako Diamond Platnumz kaliongelea kwenye social media kwa kuweza kuposti kazi yako.
Ya.
Kwako wewe baada ya ngoma kutoka ilikuwaje respond yake kwako?
Ya kivipi?
Baada ya ngoma pia kuitoa, Diamond kwako alikupigia simu au alikucheki ukaongea naye nini?
Ya. Ama supporter tu imekuwa kama supporter, na hivyo supporter ikawa kama naambia baba kumbe mimi nimekosea muda nini. Sinavyokuwa sijaelewa nini. Inawezekana kashaelewa vitu ambavyo vidogo, sio vitu vya kusema vile kivi.
Okay. Lakini kikweli ame appreciate kitu ambacho umefanya au amechukia?
Hajachukia, ndio maana akatoa big up kote. Ndio maana kaniita Simba mkubwa.
Simba mkubwa.
Yeah, fine. The runs big.
Okay.
Yeah, fine, yeah.
Okay. Baada ya kutoa appreciate kwako, kwake yeye ana mpango labda kufanya kitu kikubwa zaidi ya hichi ambacho amekifanya kwako mzee?
Ya, sijamuelewa kwenye kichwa chake. Na sio kwa sababu imekuwa hiyo kama sifa kwangu, ndio maana nasema mimi nyimbo sio yangu.
Okay.
Sijameka kichwa kikawa kikubwa kwa sababu watu wamenipa big up nini. Nikajifanya na mimi mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki.
Okay. Hebu nipigie kidogo ulichofanya kwenye nyimbo.
Ya. Aya, no, nikishakwambia sio mwanamuziki sasa nikagoli tena.
Oh.
Yaani nimekwambia tu nimerepeat tu basi sio mwanamuziki. Ya.
Kidogo tu.
Ah, no. Ya, yo.
Turudi mzee Platnumz, tumeona mzee baba. Mikakati sasa ni ipi ambayo inakuja na kuendelea kwa sasa hivi? Tunaona kazi ndio imeshatoka. Dodo la yoyo.
Yo, yo.
Mikakati ni ipi sasa inakuja baada ya hiki kibao?
Ah, mimi kwa ufupi tu wananchi waelewe kwamba mimi ule muziki sio wangu. Ule muziki wa sungura nimepewa supporter na imetoka sema tu kutokana na wametumia kama mboga kuwekwa chumvi, wasi watu wengine wakafikiria mimi nimeimba muziki sio wangu, muziki wa sungura, mimi nimechukua supporter ndugu yake.
Okay.
Ya, kama katika mtu mwingine akitaka kufanya kitu ambacho kinawezekana kama mpango wa baba, kama yule kipande kidogo, haina matatizo, tutaelewana, tutaongea, lakini sijachukua hela yoyote wala nini.
Okay.
Nimefanya kama wale watoto wadogo wanatafuta maisha, niko nao, ni wanangu, ni wapendwa, wanatafuta surprise ya maisha.
Okay.
Mimi na imani sijui hata nizika nani.
Okay. Baba Diamond, kuna wadau wanakutazama kupitia Mtanzania Digital.
Ya, fahamu.
Pia kuna watu tofauti tofauti wanakutazama kupitia Mtanzania Digital.
Ya.
Labda mtu anahitaji sasa kukusupport kwenye serious game, unaingia sasa hivi na kuanza music, ipo vipi?
Nishakwambia mimi sio mwanamuziki. Yaani
Ndio ametokea sasa wadau wanampunga mnene bwana Baba Platnumz, mpunga huu hapa.
ya. Hiyo itatokana, mimi sio mwanamuziki. Yaani itatokana, anaweza tukakaa wakanifundisha Wakanieleza jinsi itavyokuwa, kwa sababu sisi tunajua Waislamu. Mimi kama mimi ukiniingiza kwenye kaburi najua kumzika mtu bila hata kuwa shehe, kwa sababu nishasoma muda mrefu, kwa hiyo kumzika mwenzangu naelewa.
Okay.
Kwa hiyo yani kitendo cha kuelewa na kusoma muda mrefu, kwa hiyo nakiwa kwenye akili. Kwa hiyo hata nyimbo mfano wake, yani maana kusema hivyo ni nyimbo niliimba muda, lakini kwa hiyo hata ukinirenew nikelect naweza nikafanya kitu kama hicho. Lakini kwa hiyo sio somo na muziki.
Okay.
Ila kama mtu akioma, yani mpe support, haina matatizo tu kwa okay.
Tunaona sasa kibao kimeshatoka, watu raia wanakusumbua kishenzi, uongo.
Nichize.
Nipigie basi kidogo ulichofanya mule, mbona hutaki mzee?
Nishakwambia mimi sio mwanamuziki.
Ehe.
Ya, mimi sio mwanamuziki, ila napenda tu wananchi waelewe nimetoa supporter, wasije wakanishangaa wakanitoa akili. Unajua kila kitu. Inawezekana mtoto kwa kenda hata kwenye shughuli kwa mtu mzima, lakini ukifika nyumbani kuna shughuli chochote kinachezeka, unaweza ukanaweza hata kidogo ukacheza, mtu akutoe akili. Unajua, anajua kwamba shughuli imetokea nyumbani na umeicheza kidogo, lakini sio mtu wa kucheza shughuli kwa kila siku, au kuna sehemu ya kila sehemu kuta shughuli ukacheza. Kwa hiyo ni wanangu wameniomba kwa muda, nimecheza. Mwenyezi Mungu awajalie watoke kama wakubali walivyosema, watanipa support kama ninavyoumwa miguu, wataniambia hata vile. Lakini mimi naomba tu Mwenyezi Mungu awajalie, haina matatizo. Mimi nasema God don't trust.
Okay.
Shanga. Shalama yo yo. Aga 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 aga.
Umeniteka.